Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Wema Sepetu.
Yep.
Wema Sepetu bwana, kupitia akaunti yake Instagram ameweza kuposti video ambayo inamuonesha akiwa yeye kwenye gari yake, sijui ni gari yake, sijui gari ya nani,
Ni gari lake, yeye ndo anaendesha. Yeye ndio ndani ya ndinga.
lakini sana nadai ana gari miaka miwili.
Kuta labda kashavuta tena kashapewa mkoko. Nakuta kuna ma big boy wamesema kwamba sasa huyu mtoto mimi nishakuwa naye afu pesa ninazo tu, kwani nisimgeie tu. Akawa amefanya hivyo akamgea zawadi, yani hapa ndinga nayo utakuwa uenjoy kidogo mara moja moja, sio mbaya.
Unaona sasa, Wema Sepetu bwana, baada ya kuposti hiyo video, hebu tuiangalie hapo chap chap.
Yep.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Wema Sepetu tu akaja akasema kwamba happy Valentines from my chimama and I.
Okay.
Unaona? Huyu hapa akaja akasema kwamba ila jamani, Manunu kafanana na Baba Levo. Lakini huyu hapa akaja akamwambia kwamba gari ya kuazima alafu mbwa wako namweka mbele, hizi si salau.
Tatizo liko wapi jamani? Wewe unajua wale mwazima ni nani yake?
Umejua sasa kwamba haya sasa ongeeni. Leo akachukua Uber, driver kamshusha, kampandisha Chimama, ila Wema anajua kuwakomesha jamani.
Kwamba ongeeni sasa na leo.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba kumbe umenunua gari Wema.
Kachukua Uber.
Kumbe umenunua gari.
Yeah. Anayo tu maisha si hapo.
Huyu hapa akaja akasema kwamba alikwambia hana gari au ulishamuona hana gari au ndo umesikia maneno ya Aristote ukayabeba kama yalivyo. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba kwa nguo kali kwa sababu kwamba kwa hiyo kashanunua na gari au Manunu yupo kwenye daradara nini?
Manunu anaendaga hadi kwenye bendi, kwa hiyo usishangae kumkuta hata kwenye Uber. Ame request.
Kwa sababu kwamba dada Wema kwani umepata gari?
Watu wanashangaa.
Kwa sababu kwamba wow, kumbe Manunu naye amekuwa na mama amepata gari. Kumbe sasa kwamba dada Wema kumbe gari unayo. Kwa sababu kwamba Manunu ona kwamba Manunu one in Valentine to Sepetu. Sijamandika Kiingereza gani? Kwa sababu kwamba huyo peke yake ndo sio snitch kwako, au wengine wote.
Huyo dogi wanafiki, leo wako hivi, kesho atabadilika, kesho atafanya hiki. Wanadamu tunabadilika sana. Mwanadamu kumwamini inakuwa sio, ukimwamini kwa asilimia zote utajipotezea mwenyewe.
Kwa sababu kwamba unaacha kutupa mrejesho wa Aristotle, unatupostia Manunu sisi wa nini sasa? Na wakati tulilia wote siku ile. Bado hakujapambazuka, tukaanza siku kwa machozi kwa ajili yako. Kwa nini lakini? Mimi sipendi bwana, tupe mrejesho wa Aristotle.
Kinachoendelea ni kipi? Ila ni vizuri unajua, kama mashabiki kweli kindakindaki wale ambao wanakupenda, ukitoka kama jamani, unaingia hata live sababu kwamba jua ile kesi ilikuwa hivi na hivi, baadaye tulikuwa tumesameheana, tukaona basi isifike mbali, tulikuwa tumesameheana, imeshaisha, kwa hiyo peace and love, tuendelee. Lakini sasa ukikaa kimya hivi watu wanasema wanabaki na maswali, imekuwaje, imefikia wapi?
Watu wanakuwa hawajui kwamba ameshasameheana.
Au ikoje? Kwa sababu unakuta mtu anaweza akampiga hata Aristote kwa sababu bado ana hasira, lakini ukishasema kwamba jamani tushakasameana, ishagaisha haya mambo hayo, jamani acheni vinyongo.
Kwa sababu kwamba Manunu naye jamani amposti mpenzi wake kashakuwa bwana.
Wema Sepetu anasema kwamba atakuja mtafutie dume. Atamtafutia dume au ana enjoy.
Sasa kwamba huyo mwingine anasemaje huyo? Anasema siku hizi bwana Wema Sepetu anaitwa Mama Chimama. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba nywele kama za Muna Love. Huyu mwingine anasema kwamba usha kodi tayari gari. Mwambie Aristote na uchawa wake, watu wanamiliki vyuma, sio lazima kila mtu ajue
Okay. Range wanamiliki magari.
kwamba ushakodi tayari gari. Alafu anasema mwambie Aristote watu wanamiliki vyuma.
Sio kila mtu lazima ajue.
Mwingine sasa kwamba sasa mbwa wa nini humu jamani? Watu wanapenda kutushobokesha. Mwingine sasa kwamba huyu mbwa ametembea sana kwa miguu. Sasa acha yale bata jamani.
Kwa hiyo Wema alikuwa na gari, kwa mbwa akawa anazurura. Kwa sababu hata kipindi kile mbwa wake amepotea, alisema kama wale watu wa filamu walikuja kunichukua pale nyumbani. Sasa geti kile imefunguliwa, si alitufuata. Kwa hiyo alisema kumbe anapitiwa na hana ndinga ambayo anaweza ka drive mwenyewe kama yeye. Kwa mbwa aliwafuata kwenye gari la kampuni.
Kwamba kwa nataka kusema kwamba mbwa alikuwa ameshajua gari ya kampuni kama ya kwao.
Kama ya kwao, ndio maana akawaifuata nyuma nyuma ikaisha ikapotea.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba kuna mtu anasema kimoyomoyo kwamba anatamani angekuwa huyo mbwa.
Yeye huyo anajifikiria hivyo ndo ametamani. Aliyefikiria hivyo ndo katamani sana.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba Manunu jamani hajapata mwaliko Madamu Wema Sepetu. Kwa kina Diamond aweza kalika mbwete.
Kwa hawezi akampa, hawezi. Yaani hawezi. Lakini Wema Sepetu anaweza kaingia naye.
Au anaweza akamtuma.
Mwakilishi atakuwa mdharau. Sasa nani atakayempokea? Kipindi kile Spetman alimchukua akaenda naye akasema hajaja mamangu, lakini amemtuma mwakilishi. Mwakilishi ambaye ni Manunu.
Kwa sababu kwamba bora Manunu bwana, kuna watu wanateseka na mapenzi kama wana wa Israeli.
Manunu kafanya nini sasa?
Sijui.
Bora yake ana mpenzi.
Sijui.
Manunu unajua anajulikana sana. Nilisikia juzi kuna mbunge mmoja alikuwa anazungumzia si nini nini kama Manunu wa Wema bungeni. Akasema Manunu ni star. Bungeni kabisa mtu si wewe mtu si unakuwa nini kama Manunu wa Wema. Wema Sepetu kuna Manunu wake pale, mbwa mdogo lakini si ana nini nini, sikisikiza vizuri lakini anajulikana bungeni mbwa. Akasema star kweli Wema Sepetu.
Star. Kwa Manunu anakuzidi jina.
Wema Sepetu hamna, wasema namzidi kidogo, lakini Wema Sepetu jina lake ndo lasababisha vitu vyake pia vijulikane. Akilia tu paka mbwa wake analia. Manunu mwenyewe. Nununu.
Vipi na siku ile kangejitokeza kambwa kakaanza kulia pale pembeni.
Sasa hapo ndo haki za wanyama ingeingilia kati, huyo jamaa angefungwa Aristotle bila huruma. Kwa hiyo lakini ndio hivyo, hayakufikia huko. Angemwona mama analia na mimi kakaanza kulia.
Na kama Manunu kakaanza kulia.
Angesema tayari hapa kimeumana. Kimeumana sasa, ingekuwa ni kesi nzito sana. Hatari.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba anasemaje? And you know the world isn't fair. Eti mbwa na followers wengi kuliko mimi na some celebs in Tanzania. Da, okay sawa. Happy Valentine to Manunu.
Yeah, na followers wengi kuliko hata mastaa baadhi hapa Tanzania.
Dunia iko fair.
Dunia sasa hivi ni ya moto.
Kwa sababu kwamba nyie Chimama yuko makini kuliko ile timu iliyofungwa na wekundu Msimbazi. Unyama sana.
Anaitwa Manunu, anaitwa anageuka. Chap, anasikia yani. Mbwa unajua kimtrain anakuwa kama anakuwa kweli na akili.
Kwa sababu kwamba Manunu naye anapata wishes mapema kuliko hata mimi. Hii nchi uhuru umezidi sasa.
Mtu azimie umeme.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.